Neema ya amani ni neema kubwa sana kwa mwanadamu, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amerudia mara 14, aya imejirudia mara 14 ikizungumzia mazingira ya watu wa peponi. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Peponi huna hofu, huogopi kitu chochote, hakuna huzuni, kwa sababu sehemu ambayo inakosekana amani, huzuni inatawala. Sasa sifa za peponi ni kutokuwa na hofu na kutokuwa na huzuni. Amani ambayo tunayo katika maisha yetu sisi inatujalia tuwe hatuna hofu wala hatuna huzuni, lakini inapotoweka amani, kinachotawala baada ya hapo ni hofu na huzuni, na mifano tunaiona katika nchi nyingi ambazo amani imepotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake muhimu yenye maneno machache kabisa, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote miongoni mwenu atakayeamka aminan, yuko na amani, fi sirbihi, katika kibanda chake, katika eneo lake, ameamka ana amani, haogopi kitu chochote, muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili wake, hana maradhi, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku ile yeye na familia yake, fakaannahu hizat lahu dunia, mtu huyu ni kama mtu aliyotawalishwa dunia, yani ni mfalme wa dunia. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha neema tatu muhimu ambazo mara nyingi mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunazidharau, yani kama vile sio neema, yani kama vile hakuna tulichoneemeshwa. Neema ya kwanza, amani ya familia yako. Amka asubuhi, mke wako, watoto, amani katika nyumba yenu mnayoishi, neema kubwa sana hiyo. Huwezi kuijua neema hii mpaka waone watu ambao wameipoteza hii neema. Lakini ya pili ni afya ulionayo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekupa afya njema, hiyo ni neema kubwa. Na ya tatu, neema ya chakula. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa riziki wewe na familia yako, hata kama haitoshelezi mwaka mzima, inakutosheleza kwa mwezi mmoja, wiki moja, siku moja, bado hiyo ni neema ambayo unatakiwa unyanyue mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Inapotokea matatizo, waathirika wa kwanza kabisa watoto wadogo, wanawake, wazee, vikongwe. Hawa ndio muhanga wa matatizo yanayojitokeza. Watu wenye nguvu zao watatoka, watakwenda maeneo mengine, watahama nchi, lakini hawa ndio ambao watapata matatizo ambayo yanasababishwa na uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Nchi yetu inapita katika kipindi ambacho ni kigumu cha uchaguzi. Nchi yote inayopita katika kipindi cha uchaguzi, hichi ni kipindi tete, hakitaki aina yoyote ya mchezo wala maneno ya mzaha mzaha. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini tunachokishare katika social media, lazima uwe makini unachoshare kwa wenzako, lazima uwe makini kwamba hichi kitasaidiaje kupitisha nchi yangu katika kipindi hichi ili ifike katika sehemu yenye usalama zaidi.